Wanapoingia kotini huwa ni msongamano, kwani idadi yao ni kubwa. Umati huu huwa ni wafuasi wa gavana Obado na mpinzani wake Ochilo Ayako. Baada ya kutangazwa na tume ya IEBC kuwa gavana wa Migori, uhasama wao ulielekea mahakamani ambapo Ochilo Ayako anataka mahakama ibatilishe ushindi wa Obado. Katika kesi hii kupitia wakili wake, Ayako anadai kwamba kulikuwa na utoaji rushwa ili wapiga kura wampigie mpinzani wake Obado kura.
To 8 constituencies. And we have systematically referred to places where there were irregularities, errors, and your lordship will have the time to look at them. These are their documents.
Vile vile anadai kwamba matokeo yaliyotangazwa yanakinzana na yale yaliyotangazwa na wasimamizi wa uchaguzi. Mawakili wa pande zote mbili wanadai kuwa na ithibati ambazo watadhihirisha mbele ya hakimu wa mahakama ya juu Bwana Hilary Chemutai.
Dismantle this their theory. They have no theory. You came out, you voted, and the voting was perfect. 87,000 votes cannot be wrong. Yeah, even if they knock 10, we still have 77,000 votes. So the victory will still be there.
Ushindani baina ya Okoth Obado na Ochilo Ayako ulikuwa mgumu, huku Obado akipeperusha bendera ya ODM naye mpinzani wake akiwa mgombea huru. Siasa na sheria zimekutana kwenye njia panda. Tutakapofuatilia kila kikao ambacho kinaendelea kujua ni hatima gani kati ya Ochilo Ayako na Okoth Obado. Nikiripotia Citizen Alasiri, ni mimi wako mwaminifu Kasim Mwalimu Adinasi kutoka eneo la Migori.